Kuna maswali ambayo watu wanajiuliza kwa sababu someone doesn't change in just one day. Hizi changes zimekuwa zikifanyika na tulimwona jana wakati ambapo alikuwa kwa ile kanisa. After everyone was angry, kila mtu alizungumza, kila mtu akasema no, we will not let the president actually do this. Eh? But at the end of the day yeye alisema nini? Unamkumbuka? Unakumbuka alisema nini?
No.
Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alisema he's a man of few words.
He's a man of action.
Yeah, haongei sana. The last 10 months. So tunashindwa ni nini imembadilisha, na ukimwona hata kwa sura tu yenyewe he looks like a very frustrated man definitely. Anakaa mtu kama amehangaishwa, is not happy wherever he is, kwa sababu hata wakati ambapo alikuwa anahimiza ama ana push sana ile swala la alcohol hiyo area ya Kirinyaga and stuff like that, kutolewa zile mabana nini, ulikuwa unamuona alikuwa mtu ambaye alikuwa mchangamfu, lakini hivi sasa shut down.
Siku hizi hali imeharibika. Nadhani mara mingi huanza hivi. Huanza hivi. Hata naibu rais wakati ule William Ruto akiwa na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta, ilianza hivi kama Cold War.
Alikuwa sidelined.
Hapatiwi invitations za hizi functions za serikali, kidogo kidogo anawachwa nje kwa mambo muhimu.
Yes.
Rais anapoondoka kama kwenda nchi nyingine kama aliyofanya Rais William Ruto kuelekea Rwanda kule, hakuenda na naibu wake, na ilikuwa ni mkutano wa hakumpokea pia wala hakumsindikiza.
Na yeye pia hakumpokea sasa. Yeah.
Nadhani ni mambo tu ambayo kidogo yanazua tumbo joto kwa Wakenya. Lakini
Lakini jana alimsindikiza.
jana obviously maana alikuwa anakwenda Marekani. Aliona huku Marekani ni ziara siku tatu. Nisipofanya hivi labda kidogo nacheza white. Sasa kidogo acha tufunge hawa watu macho, tumpeleke, alafu akirejea tutakuja kuzabia hapa. Lakini wanavyozungumza hawa viongozi wa Mount Kenya kwa machungu na makali kwamba it's as if yani Gachagua ametengwa mia fil mia. Ukiangalia vile wanavyozungumza ni kama they've seen something ambao Wakenya sisi hatujaona. Baadaye msikilizaji utapokea bila shaka sauti yao upate kuona ama kusikiza wanavyoongea hawa viongozi wa Mount Kenya kwa uchungu na kwa makali, kana kwamba kweli Rigathi Gachagua ametengwa bila shaka. Ni dakika 52 baada ya saa 2. Kabla tujaondoka, ningependa kujuza Daktari Fahamu Kazungu kuhusiana na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari pia leo. Kuna taarifa tulikuwa tunafuatilia na wewe kuhusiana na ile mpango wa UDA kufanya uchaguzi wa chini chini.
Ndio.
Unajua Evans Kidero anapigania slot moja ya UDA.
Eh?
Evans Kidero kule Homa Bay anapigania nafasi moja.
Ndio.
Sasa hawa viongozi walioshindwa katika chaguzi za kitambo wanapigania hizi polls za UDA. Ndio warejee kwenye kinyang'anyiro cha UDA.
Lakini mimi kuna swali ningependa kuuliza.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wamechaguliwa kama ma MC, watu CS hawa wale 50, akiwemo Kidero, kumbuka, akiwemo na Dennis Itumbi, unajua, na baadhi ya wengine wengine.
Ndio. Ehe. Naam.
Si mahakama ilipiga teke, wakumbuka?
Ni kweli.
Swali langu najiuliza, bado wanalipwa hao watu? Kwa sababu kuna mahali kila rais akienda unamkuta Itumbi kwa nyuma nyuma namna hii.
Kuna mahali uliona kitu.
Unaona? Je, anatumia fare yake ama alikuwa na serikali? Wako kila mahali, hata Kidero mwenyewe kila mahali anaenda. Unaona?
Naam.
So nashindwa kujiuliza tu hapa. Sina uhakika, lakini naona wako unyonyo sana kwa shughuli hizi, ni kwamba je, wanapata kitu ama ni volunteer? Unaelewa?
Hapo ndo kuna swali.
Sasa kupigia hicho kiti Kidero anapigania hapo, pia hatapata.
Anajua ni kwa nini Fahamu Kazungu. Unajua mtu anajua ni yaani nimeshindwa kupata huku, wacha nijaribu huku.
Maslahi yake. Lakini nitapata hapa. Lakini sijua UDA sura nkina nani wako pale. Wajua nkina nani wako pale. Acha tu.
Unajaribu kusema nini Fahamu Kazungu?
Wacha tu.
Haya, kesi hiyo ndio ilitupiliwa na mahakama kuu. Lakini serikali ilipinga, ikaenda Court of Appeal. Kwa hivyo tusubiri tuone Court of Appeal itasema nini. Na baadaye pia iwapo wataappeal zaidi, tuone Supreme Court pia watasema nini kuhusiana na judgment hiyo kwamba it is unconstitutional. Maana watu 50 jamani. Ai. Ni kama kutuchezea sisi wa Kenya. Na msikilizaji, tutarejea baada ya muda mrefu tupate kuzungumzia mengi ikiwemo bila shaka Finance Bill of 2024 pamoja na Rigathi Gachagua kupata kupigwa kumbo na Rais William Ruto kulingana na viongozi wa Mount Kenya. Naam.
Mimi tu napenda kuambia wasikilizaji wetu, tafadhali, sports ni kitu ambacho ni kinachezwa nje nje. Ni kama wewe ni shabiki wa mpira, tuache upuzi na ujinga wa kushabikia mambo ya football mpaka ujitoe uhai. Huu ni ujinga.
Kweli kabisa.
Kuna kijana wa Arsenal amejinyonga jana usiku. Hivi ninavyozungumza familia yake unaona wanajaribu kutafuta usaidizi ili kijana huyo apate kuzikwa mapema. Tuache upumbavu huo, ni ujinga kushabikia kitu mpaka yani unajifikiri kama wewe huyo Arteta hakujui, sijui nani hakujui, yani watu hawakutambui, hawa watu hawakutambui.
Yeye mwenyewe Arteta.
Yeye mwenyewe Arteta mkosa kombe kule anapata mshahara, wewe huku kando huku Katongweni wewe unajinyonga nini?
Kabisa.
Wewe mtu wa Kayole unajinyonga kwa sababu mpira. Huu ni ujinga ulioko. Please.
Hata iwapo Arsenal wangeshinda, ungepata share.
Utapata nini kwanza? Huwezi kupata kitu.
Ungepata share gani?
Kwa hiyo huu upuzi wa kutia familia balabala hii mpaka ujinyonge hii sometimes that. Sasa kijana mdogo sana, kijana wa miaka 19 anajinyonga kwa sababu mpira. Upuzi.
Lakini sana sana nadhani kuwa hawa watu ambao wanaenda kwa extreme measures kama hizo ni watu ambao wanajihusisha kwa masuala ya betting.
Betting.
Yes. Ambao wana bet. Ndio maana tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa dini yetu, hiyo inakuwa ni haramu.
Unajua ni upuzi wa hali ya juu sana. Unaona? Ndio tukasema kabisa wewe kama wewe ni shabiki wa mpira. Mpira ni kama siasa. Ushaelewa? Kuna wenye kushabikia mrengo huu, mrengo ule, lakini baadaye rais atakuwa mmoja.
Mmoja.
Ndio hivyo. Kwa hivyo tukubaliane jamaa, mambo ya football. Mimi hata nasikia uchungu sana. Wacha nikapiga Brookside kwanza kidogo, niweze kupata chai ya nguvu na avocado langu liko hapa hivi. Ramla amesema nimpatie atengeze koo kidogo.
Naam.
Nitamtengezea sasa hivi.
Kabisa. Msikilizaji, tutarejea baada ya msiku mrefu, usiende mbali.